Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo. Ni fahari yetu kujumuika nawe hapa studioni kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni papa hapa ambapo tunakutembeza katika mataifa mbalimbali ya ulimwengu makusudi uweze kupokea taarifa za kimataifa. Kumbuka ni kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka mtazamaji, siku ya leo tumekuandalia taarifa nyingi ikiwemo taarifa kuhusiana na jeshi la Israel ambalo limetoa udhibiti wa mapito ya Rafah huko Gaza, huku idadi ya vifo huko Gaza vifikia zaidi ya watu 34,600.
Kadhalika, Rais Vladimir Putin wa Urusi aapishwa kwa kipindi cha sita uongozini na kusema kuwa nchi hiyo itaafikia malengo ya maendeleo.
Kando na hayo, magari ya kielektroniki ya Kichina yameendelea kupata umaarufu katika sehemu mbalimbali duniani.
Ndizo taarifa baadhi tu japo kiduchu ambazo tumekuandalia. Twende sawa hadi tamati katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu mtazamaji kwa makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu twende sawa, mimi ni Isaac Lemoka.
Na mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana na mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas. Mapigano baina ya kundi la Hamas na Israel yameendelea kusababisha vifo vya Wapalestina katika ukanda wa Gaza, huku idadi hiyo ikipita zaidi ya 34,600 kwa mujibu wa maafisa wa afya wa kundi la Hamas kwenye taarifa ama kwa wanahabari.
Maafisa hao walisema kuwa jeshi la Israel liliwaua na kuwajeruhi watu zaidi huko Rafah, huku idadi ya waliojeruhiwa ikipita zaidi ya 78,000 tangu mzozo wa Wapalestina na Israel ulipozuka mwezi Oktoba mwaka uliopita. Duru za kiusalama ziliarifu shirika la Xinhua kwamba ndege za kivita za Israel zilitekeleza mashambulizi kadhaa ya angani zikilenga zaidi ya nyumba 11 za makazi katika maeneo mbalimbali huko Rafah. Israel imekuwa ikitekeleza operesheni kubwa dhidi ya kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la kundi la Hamas kwenye mpaka wa kusini ya Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine zaidi ya 200 wakishikwa mateka.
Make some remarks. We will not be taking questions.
Katibu mkuu wa Umoja Mataifa alihimiza Israel na Hamas kukomesha mzozo huo. Misri iliandaa mkutano wa jumbe za Hamas, Israel, Qatar na Marekani kwa lengo la kuafikia mkataba kamili wa kukomesha vita katika ukanda wa Gaza. Kwenye taarifa, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa mkataba wa kusitisha vita uliopatanishwa na wapatanishi wa Misri na Qatar na kukubaliwa na kundi la Hamas haukutimiza masharti ya Israel. Misri iliandaa awamu nyingine ya mashauriano na Hamas na Israel kujadili mkataba wa awamu tatu wa kusitisha vita ambao tayari ulikubaliwa na kundi la Hamas. Kwingineko, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa uamuzi wa nchi hiyo wa kusitisha biashara na Israel ulinuiwa kuishinikiza serikali ya Israel kukubali mkataba wa kusitisha vita kwenye ukanda wa Gaza. Na mamia ya wanafunzi walikita kambi kwenye chuo kikuu cha Toronto kupinga mashambulizi ya Israel dhidi ya Palestina huko Gaza. Naye waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken alikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu jijini Jerusalem, ambapo alimfahamisha kwamba Marekani inapinga mpango wa Israel wa kutekeleza shambulizi kubwa huko Rafah, akisema Israel inafaa kwanza kuandaa mpango kabambe wa kibinadamu kwa Wapalestina milioni 1.2 waliopoteza makazi jijini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na pamoja na taarifa hiyo, Vladimir Putin baada ya kuapishwa kwa kipindi kingine kwa rais wa Urusi alisema kuwa nchi hiyo itashinda vikwazo vyote na kuafikia malengo yake ya kimaendeleo.
Putin alipata asilimia 87.28 ya kura zote zilizopigwa kwenye uchaguzi wa urais ulioandaliwa tarehe 15 hadi 17 mwezi Machi mwaka huu. Kwenye hotuba yake alipoapishwa, alisema ni sharti wahakikishe maendeleo endelevu, kulea na kuelimisha vizazi chipukizi ambavyo vitaimarisha uwezo wa nchi hiyo na pia kuboresha utaifa kwa misingi ya uwiano baina ya makabila mbalimbali na kuhifadhi tamaduni za watu wote wanaoishi nchini humo. Putin alihudumu mara ya Kwanza katika wadhifa wa waziri mkuu wa nchi hiyo mwaka 1999 kabla ya kuteuliwa kuwa kaimu rais. Alichaguliwa kuwa rais wa nchi hiyo tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2000 na kuchaguliwa tena tarehe 14 mwezi Machi mwaka 2004. Kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2012 alikuwa waziri mkuu. Alipata asilimia kubwa ya kura kwenye uchaguzi wa urais mwaka 2012 na akachaguliwa tena mwaka 2018 kwa kipindi kingine cha miaka 6 uongozini.
Makala ya 10 ya kongamano kuhusu uwekezaji na biashara barani Afrika lilihitimishwa katika jiji kuu la Algeria, Algiers.
From a business person 50 years ago.
Kongamano hilo la siku mbili liliandaliwa kwa ushirikiano na mashirika ya Kiafrika, Kiarabu na kimataifa, huku maudhui yakiwa kufikia soko la Kiafrika. Lilihudhuriwa na takribani washirika 800 kutoka sekta mbalimbali za kiuchumi zikiwemo kawi, ujenzi, utawala wa umma, afya, dawa, uwekezaji, fedha, uchukuzi na mazingira. Mikutano baina ya nchi mbalimbali iliandaliwa wakati wa kongamano hilo ili kuanzisha ushirikiano na kubadilishana maoni. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Japan. Idadi ya watoto nchini Japan kufikia tarehe mosi mwezi Aprili ilikuwa milioni 14.01, huu ukiwa mwaka wa 43 mfululizo ambapo idadi hiyo imepungua kwa mujibu wa takwimu za serikali.
Idadi ya watoto walio na umri wa miaka 14 kwenda chini, wakiwemo wale wa kigeni, ilipungua hadi 330,000 kutoka mwaka uliotangulia kabla ya kufikia kiwango cha chini zaidi kuwahi kunakiliwa tangu rekodi zilipoanza kuhifadhiwa mwaka 1950 kulingana na takwimu za Wizara ya Masuala ya Kitaifa na Mawasiliano. Kiwango cha idadi ya watoto ikilinganishwa na jumla ya watu nchini humo kilipungua kwa asilimia 0.2 hadi asilimia 11.3, ambacho ni cha chini zaidi tangu mwaka 1950, huku kikipungua kwa miaka 50 mfululizo. Kwa kuzingatia jinsia, idadi ya wavulana ni milioni 7.18 ikilinganishwa na wasichana ambao ni milioni 6.83. Na vilevile kwa kuzingatia umri, watoto milioni 3.17 wana kati ya umri wa miaka 12 hadi 14, huku watoto milioni 2.35 wakiwa na umri wa chini ya miaka 2, hali inayodhihirisha wazi kuzaliwa kwa idadi ndogo ya watoto. Idadi ya watoto nchini humo imekuwa ikipungua tangu mwaka 1982 baada ya kufikia idadi ya juu zaidi mwaka 1954 hadi milioni 29.89, huku idadi kubwa pia ikinakiliwa baina ya mwaka 1971 na mwaka 1974. Nikiripotia meza ya dunia wiki hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Mafuriko yameendelea kusababisha maafa na uharibifu katika sehemu mbalimbali duniani kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa. Tazama.
Idadi ya watu walioaga dunia kutokana na mafuriko katika jimbo la Rio Grande do Sul kusini mwa Brazil ilifika 90 kwa mjibu wa shirika la ulinzi wa raia nchini humo. Kwenye jimbo hilo linalopakana na Uruguay na Argentina, watu 132 walitoweka huku 391 wakijeruhiwa na wengine zaidi ya 200,000 wakilazimika kutoroka makazi yao kufuatia mvua kubwa kupita kiasi, mafuriko na maporomoko ya ardhi. Zaidi ya watu milioni 1.4 katika miji 388 kati ya miji 497 katika jimbo hilo likiwemo jiji kuu Porto Alegre liliathirika kutokana na janga hilo kwa mjibu wa shirika hilo. Madarasa yamesitishwa kote katika jimbo hilo kwani shule 790 ziliathirika kutokana na mafuriko, huku 388 zikiharibiwa na nyingine 52 zinatumika kuwahifadhi wale waliopoteza makazi yao. Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil alizuru maeneo yaliyoathirika na janga hilo na kuahidi misaada. Jimbo hilo lilikumbwa na vimbunga 9 mwaka 2023. Na yamkini mvulana mmoja aliaga dunia na mwanamke mmoja kujeruhiwa kufuatia mafuriko Katika jimbo la Texas, Marekani, ambako theluthi moja ya kaunti zimetangaza hali ya dharura, huku wakazi wakitakiwa watahadhari kutokana na mvua kubwa inaendelea kunyesha nchini humo. Maelfu ya watu wamepoteza makazi huku wengine wakinusuriwa kutoka kwenye makazi na barabara zilizofurika. Shule kadhaa zililazimika kufungwa kutokana na mafuriko. Safari kadhaa za ndege ziliahirishwa au kufutiliwa mbali kwenye viwanja viwili vya ndege jijini Houston vya George Bush na Hobby kufuatia dhoruba. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na jeshi la Marekani lilianzisha uchunguzi kuhusiana na kuzuiliwa kwa mwanajeshi wa nchi hiyo nchini Urusi alipokuwa amesafiri kwa sababu za kibinafsi, kwa mujibu wa makao makuu ya kijeshi ya Pentagon.
Staff Sergeant Gordon C. Black enlisted in the U.S. Army as an
Naibu katibu wa mawasiliano wa makao makuu ya kijeshi ya Pentagon Sabrina Singh aliarifu wanahabari kwamba mwanajeshi huyo Sergeant Gordon Black alijiunga na jeshi la Marekani mwaka 2008. Alikuwa ameondoka kwenye kituo cha jeshi la Marekani nchini Korea Kusini tarehe 10 mwezi uliopita na alifaa kurejea katika kituo cha kijeshi huko Texas. Badala ya kurejea Marekani, Black, kulingana na Singh, alisafiri kwa ndege kutoka Korea Kusini kupitia Uchina hadi jijini Vladivostok nchini Urusi ambako alizuiliwa kabla ya kufikishwa mahakamani. Black anashutumiwa kwa kutekeleza kwa siri wizi wa mali ya raia mmoja na kuiharibu, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la CNN ambalo lilinukuu taarifa kutoka kwa mahakama ya Pervomaiski jijini Vladivostok. Ataendelea kuzuiliwa hadi tarehe 2 mwezi Julai. Singh alisema kwamba Black huenda akachukuliwa hatua za kinidhamu kwa kusafiri hadi Urusi bila idhini kuambatana na matokeo ya uchunguzi huo wa kijeshi. Black hakuwa na idhini ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani kusafiri hadi Urusi na kuomba idhini rasmi kufanya hivyo alipoondoka kwenye kitengo chake nchini Korea Kusini, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la CNN ambalo lilinukuu hatibu wa jeshi Cynthia Smith. Black amezuiliwa nchini Urusi wakati taharuki imetanda kati ya Marekani na Urusi. Utawala wa Joe Biden umekuwa ukitafuta kuachiliwa na kurejeshwa kwa watu kadhaa wanaozuiliwa nchini Urusi, akiwemo mwanahabari wa jarida la Wall Street Evan Gershkovich na Paul Whelan aliyekuwa afisa wa jeshi la wanamaji nchini Marekani. Shirika la habari la ITAR-TASS nchini Urusi lilinukuu mwakilishi wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Urusi akisema kwamba Black alitekeleza uhalifu wa kitaifa na kwamba kisa hicho hakikuhusiana na siasa wala ujasusi.
Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Jeremiah Manele alichaguliwa kuwa waziri mkuu mpya wa visiwa vya Solomon na wabunge, kwa mujibu wa tangazo la gavana mkuu wa visiwa hivyo David Vunagi.
Manele alimshinda kiongozi wa upinzani Matthew Wale kwa kura 31 dhidi ya 18 kwenye kura ya siri katika bunge jipya la wabunge 50 kwa mujibu wa Vunagi. Mbunge mmoja hakushiriki kwenye kura hiyo kutokana na changamoto mbalimbali. Manele atamrithi Manasseh Sogavare aliyetangaza kwamba hatawania kipindi kingine uongozini. Alisema kuwa atatekeleza majukumu yake kwa uadilifu na hekima, huku akitoa wito utulivu, akisema kuwa visiwa hivyo vimekuwa vikikumbwa mara kwa mara na ghasia na uharibifu baada ya uchaguzi ambao huathiri uchumi wa nchi hiyo. Manele alisema kuwa serikali ya umoja wa kitaifa utatoa mwelekeo wa mabadiliko kwa kuratibu sera zake pamoja na mpango wa siku 100. Manele atateua baraza lake la mawaziri.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya.
Bila shaka bado tunazo taarifa lukuki kutoka mataifa mbalimbali kote duniani. Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, wewe usiende mbali. Hii ni KBC Channel 1.
Na makala ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Nchini Malawi, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini humo Rebecca Ada Donto alihimiza nchi hiyo ijiunge kwenye muungano wa kimataifa kuhusu haki za kijamii ulioanzishwa na Umoja wa Mataifa kutoa mwongozo kuhusu maamuzi ya sera kote duniani.
Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa alitoa wito huo wakati wa sherehe za siku ya kimataifa ya wafanyikazi katika jiji kuu la kibiashara la Malawi, Blantyre, ambapo Rais Lazarus Chakwera alikuwa mgeni rasmi. Alisema kuwa kupitia kwa shirika la kimataifa la leba, Umoja wa Mataifa ulianzisha muungano wa kimataifa kuhusu haki ya kijamii mwaka uliopita, ambapo zaidi ya washirika 200 wakiwemo wale wa serikalini, waajiri na mashirika ya wafanyakazi wamejiunga nao. Alihimiza Malawi kujiunga na muungano huo kwani utafanikisha mabadiliko na kutetea haki ya kijamii kama nguzo kuu ya maamuzi kuhusu sera. Alisema kuwa nchi hiyo iliyo na idadi kubwa ya vijana ina uwezo mkubwa wa kuleta ukuaji wa kiuchumi, lakini kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kinaibua wasiwasi. Ada Donto aliipongeza Malawi kwa kuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kuanzisha utekelezaji wa mpango wa kimataifa kuhusu haki na utunzaji wa kijamii. Alisema kuwa Umoja wa Mataifa umetoa ufadhili wa mwanzo wa kufanikisha utekelezaji wa mpango huo katika nchi nyingine na kwamba umoja huo unashauriana na maafisa wa Malawi kuleta ufadhili nchini humo. Kwenye hotuba yake, Rais Chakwera aliahidi kuendelea kubuni nafasi za ajira kwa raia wa nchi hiyo wakiwemo vijana ili kuziba pengo la ukosefu wa ajira. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Na maeneo mbalimbali nchini Myanmar yameathirika kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto vinavyosababisha changamoto mbalimbali. Tazama.
Viwango hivyo vya juu zaidi vya joto vinavyokumba sehemu nyingi nchini Myanmar vimeathiri maisha ya kila siku ya wananchi, hasa madereva wa teksi. Ripoti zilizotolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini humo ilionyesha kwamba maeneo mengi nchini humo yameshuhudia viwango vya joto vya zaidi ya nyuzi 40. Wizara ya Afya imetoa tahadhari huku ikiwahimiza wananchi kulinda afya yao na kutoa mwongozo wa kujikinga wakati wa joto kali kupindukia na kujiepusha kukumbwa na miale ya hatari ya mnururisho. Ni jijini Yangon, viwango vya joto vimekuwa zaidi ya nyuzi 40 katika siku za hivi majuzi, kulingana na shirika hilo la utabiri wa hali ya anga. Mnamo tarehe 28 mwezi Aprili, Mandalay ilinakili viwango vya juu zaidi vya joto kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miaka 77, huku viwango vya joto vikifikia nyuzi 44.8. Zaidi ya watu 50 wameaga dunia kutokana na athari za joto kali huko Mandalay mwezi Aprili, kwa mujibu wa vyombo vya habari. Miezi ya Aprili na Mei hunakili viwango vya juu zaidi vya joto nchini humo kabla ya kuanza kwa majira ya mvua. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alitangaza ufadhili wa takriban dola bilioni 1.07 za Kimarekani kwa Lebanon kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2027.
Alisema kuwa wanataka kuchangia katika udhabiti wa kijamii na kiuchumi wa nchi hiyo kwa kuimarisha huduma za kimsingi, uwekezaji, elimu, utunzaji wa kijamii na afya ya wananchi. Aliyasema hayo kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari jijini Beirut na Rais wa Jamhuri ya Cyprus Nikos Christodoulides na Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati. Rais Christodoulides na von der Leyen walifanya ziara nchini Lebanon kujadili na maafisa wa Lebanon changamoto zinazokumba nchi hiyo na kanda hiyo, ambapo nchi hiyo inahifadhi idadi kubwa ya wakimbizi kutoka Syria na njia bora zaidi ya muungano wa Ulaya kuisaidia nchi hiyo na raia wake. Kwa upande wake, Rais wa Cyprus alisema anafahamu changamoto za kuhifadhi idadi kubwa ya wakimbizi wa Syria nchini Lebanon, huku akisema kuwa hali hiyo pia inaathiri Cyprus na muungano wa Ulaya. Wakati huo huo, Rais Mikati alisema kuwa sehemu kubwa ya mkutano wake na maafisa hao wawili iliangazia suala la wakimbizi wa Syria, hali inayosababisha shinikizo kubwa kwa Lebanon na raia wake. Chini ya kanuni za muungano wa Ulaya, wahamiaji kutoka Syria wanafaa kupewa ulinzi. Kulingana na hali hii, Cyprus inang'ang'ana na ongezeko la wahamiaji kutoka Syria, ambapo zaidi ya watu 30,000 waliopokea hadhi ya wakimbizi nchini humo wakihitaji makao na marupurupu ya kila mwezi. Nikiripotia Meza ya Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na Uganda ilirejelea huduma za treni za uchukuzi wa abiria katika baadhi ya sehemu za jiji kuu Kampala baada ya ukarabati wa reli uliodumu kwa mwaka mmoja.
Treni hiyo iliyo na mabehewa matano na uwezo wa kubeba abiria 800 husafiri mara nne kwa siku, mara mbili asubuhi na mara mbili jioni.
So people take a lot of time in a traffic jam to move a short distance. Now with this facility, the train service, it will be far smooth and faster. So you can see there is a saving.
Ukarabati wa reli ya kutoka Kampala hadi Namanve ya umbali wa kilomita 25 uliangazia kurekebisha maeneo hatari na sehemu zilizovunjika. Serikali ilisema kwamba kurejelewa kwa safari za treni za abiria ni suluhu kwa msongamano wa magari jijini humo. Utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia mwaka 2017 ulikadiria kwamba misongamano ya magari husababisha hasara ya zaidi ya dola milioni 800 ya pato jumla la kitaifa kila mwaka kutokana na uharibifu wa mafuta na kiwango cha juu cha utoaji gesi. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Katumba Wamala alisema kama kitovu cha uchukuzi katika kanda hii, Uganda inajifunza kutoka kwa Uchina katika kuimarisha uchukuzi wa reli. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Nchi mbalimbali duniani zimeendeleza uhusiano na China ukiwa ule wa kimatibabu, kimasomo, teknolojia, muundo msingi na uchukuzi.
China na Ufaransa ziliadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina yazo, huku nchi hizo zikiimarisha ushirikiano katika sekta za biashara, uchukuzi wa ndege, kawi ya nyuklia, kilimo na kawi safi. Na kwenye makala ya 9 ya maonyesho ya magari jijini Gaborone nchini Botswana, magari kutoka China yaliwavutia wengi. Katika muda wa miaka 5 iliyopita, magari yaliyotengenezwa nchini China yakiwemo Chery, Haval, Jack na Bike na kampuni za Kichina za utengenezaji magari ya kielektroniki ziliwasilisha magari yao kwenye maonyesho katika jiji kuu la Indonesia, Jakarta. Taasisi kubwa zaidi ya utayarishaji dawa nchini China kwa ushirikiano na shirika la kimatibabu nchini Rwanda zilianzisha mpango wa uchunguzi wa saratani ya mlango wa uzazi kwa lengo la kuimarisha juhudi za kuzuia ugonjwa huo na kuimarisha uwezo wa uchunguzi wa kimatibabu. Balozi wa China nchini humo Wang Zuenkun alisema kuwa tangu mwaka 1982 China imepeleka makundi 24 ya kimatibabu nchini Rwanda na jumla ya madaktari 303 ambao wamewatibu zaidi ya wagonjwa 700,000 na kufanya upasuaji.
When it comes to China, I think Norway is
Na waziri mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre amesema kuwa serikali yake itaimarisha ushirikiano na China kwenye mahojiano na shirika la Xinhua. Na shirika la Kichina la ujenzi wa barabara na madaraja lilitoa mchango kwa waathiriwa wa mafuriko kwenye mtaa wa mabanda wa Mathare jijini Nairobi, ukiwemo unga wa mahindi, mablanketi, maji ya chupa, sukari na mafuta ya kupikia. Na barabara kuu ya Kribi Lolabe iliyojengwa na China kwa viwango vya hali ya juu iliyo kwenye eneo la kusini mwa Cameroon inaunganisha bandari ya Kribi na barabara kuu ya kitaifa nchini humo, huku ikiimarisha shughuli za uchukuzi. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na kwa taarifa hiyo, mtazamaji, hapo ndipo tunatia kikomo taarifa za siku ya leo.
Bila shaka usikose kuweka miadi nasi tena juma lijalo kwa taarifa za kimataifa zitakazokuwa zimegonga vyombo vya habari juma lijalo.
Kumbuka makala haya, mtazamaji, yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Lemoka.